بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442, katika darsa ya risala Alamatu Saati As-Sughra wal Kubra لفضيلة الشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tuendelea kutaja baadhi ya alama za kiyama kubwa kama alivyoziorodhesha mwandishi hafidhahullah, na katika orodha aliyotaja leo tuko katika alama ya 4. Qala durusul islami wa raf'u al-Qur'ani wa fana'u al-akhyari wa hadmu al-ka'bati wa 'audatu al-bashariyati ila al-jahiliyya. Durusul islam من درس الرسم دروسا إذا عفا وهلك، يعني بمعنى وإسلام utaondoka آخر الزمان، وإسلام utaondoka. ورفع القرآن، na Qur'ani pia Allah subhanahu wa ta'ala atainyanyua na kuiondoa katika ardhi, na hayo tutaeleza. Fanaul akhyari, na watu wema kuisha na kuondoka ulimwenguni, wabakie watu waovu. Wahadmu al-Kaaba, na kuvunjwa al-Kaaba. Wa audatu al-bashariyya ila al-jahiliyya, na wanadamu kurudi katika jahiliya. Qala yadh'ufu al-islam wa yantashiru ash-sharr. Kiyama kikiwa karibu kabisa, Uislamu utakuwa dhaifu sana na shari itaenea. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadrusu al-islam kama yadrusu washyu ath-thawb. Katika hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza ile hali itakavyokuwa ya Uislamu fi akhir zaman, katika zama za mwisho. Na hadithi ameipokea Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yadrusul islamu, kama tulivyotaja, min darasa ar-rasmu durusan idha afa wa halaka, wal muradu tanmahi atharuhu wa ahkamuhu. Uislamu utafutika athari yake na ahkam zile zinazofahamika za dini. Kama yadrusu washyu thawbi, ay kama yumha naqshu thawbi almarsum fihi, kama vile kwa mfano nguo ikachorwa nakshi fulani, kila muda ukisonga mbele yafutika ile nguo, mwisho kukawa hakuna hata alama ya kile kilichowekwa au kilichochorwa juu ya nguo kama ile. Qala sallallahu alaihi wasallam hatta la yudra, ay la yu'rafu fi dhalika alwaqt ma siyam wala salatun wala nusukun wala sadaqatun, mpaka itafikia wakati huo watu watakuwa hawajui somo ni kitu gani, wala swala ni kitu gani, Wala ibada ya kuchinja na haji na udhiya haijulikani, wala sadaqa pia haijulikani tena. Wala yusra ala kitabillahi azza wa jalla fi laylatin ay yadhhabu bil-layl, na utapita usiku mmoja Qur'ani itanyanyuliwa, itaondolewa. Fala yabqa, na'udhu billahi min hadha az-zaman, na'udhu billah. Fala yabqa fil ardi minhu aya, haitabakia katika hii ardhi hata aya moja. Yamhuhu Allahu azza wa jalla min alkutubi wa suduri rijali, Allah ataiondoa hii Qur'ani kutoka katika sehemu iliyoandikwa. Bimaana siku hiyo, siku ya pili yake, watu wakifungua misahafu itakuwa meupe, hakuna aya ya Qur'an. Na katika vifua vyao wale waliokuwa wamehifadhi Qur'ani, hata kama ni aya mbili tatu, zote zimefutwa, hakuna tena kitu, haibaki kitu, itanyanyuliwa Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala ataiondoa Qur'an, hakutabakia chochote. Sasa hivi watu wafanye mchezo, misahafu imejaa. Kuna baadhi ya watu kupita masiku hasomi Qur'an. Sasa la kushangaza upate talib ilm, talib ilm yuko mbali na kuisoma Qur'an. Ni mughafala mkubwa sana. Kwa kadri ya inaya ya talib ilm na hiki kitabu, ndio kadri ya ilmu Allah anamfungulia katika fani yoyote nyingine. Na kwa kadri ya mtu anavyokuwa mbali na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo anavyokuwa mbali na ilmu. Ukitaka kujua kiwango cha ilmu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku wewe, jiangalie kiwango cha Qur'an unachokisoma. Kila unavyosoma zaidi Qur'an, na Allah azidi kufungua kifua chako, uzidi kuifahamu ilmu. Na kila unapopunguza kuisoma Qur'an, na wewe pia wazidi kuwa na dhiki ya kuweza kuibeba ilmu ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa talib ilmu itakana na ghafla, lazima uwe na wirdi yaumi. Wirdi yaumi, jiwekee mimi kila siku nitasoma juzuu moja na nusu, nusu juzuu, juzuu mbili, lakini wasoma kila siku. Kila siku wasoma Qur'an mpaka umalize. Ukimaliza waanza tena mwanzo. Kijiwekee kila siku. Na talib ilm aqal shay 3 ajza, chini basi kabisa juzuu 3 kwa siku asome. Allah amekusaidishia waweza kuisoma kwa usahali, soma. Itafika wakati hii Qur'ani itanyanyuliwa, itakuwa haiko tena kwenye misahafu wala vifua vya watu, kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja katika hadithi hii hapa, hakuitaja yote. Watabqa tawaif ay jamaat minan nas, tabakia makundi ya watu. الشيخ الكبير والعجوز يقولون, wale watu wale, mtu mzima nyanya asema, أدركنا آباءنا أي من المسلمين على هذه الكلمة لا إله إلا الله فنحن نقولها، أي يقلدون آباءهم في ذكرهم لكلمة التوحيد وترديدها دون علم أو عمل بمقتضياتها. Atakuja kusema mtu mzima, mzee mkongwe, tuliwapata baba zetu zamani walikuwa wakitamka kalima la ilaha illa Allah, ndio sisi leo tuitamka. Yani aitamka kwa kuwa awaiga tu wale, haelewi maana yake nini, wala haitendei kazi, wala hajui, yasikia tu zamani watu walikuwa wakisema la ilaha illa Allah, na sisi leo tuisema. Kwa hivyo tuitamka kwa sababu tuliwapata watu walikuwa wakiitamka. Na hapa waliitamka la ilaha illa Allah, ndicho kilichokuwa kimebakia katika athari ya Uislamu, kutamka kalima la ilaha illa Allah. Hawajui, walikuwa wapata babu zao wakiitamka na wao wakatamka, hawajui chochote kuhusu hili. Qala Rib'i ibn Hirash الراوي عن حذيفة رضي الله عنه Faqala lahu Silatu, وصلة هو ابن زفر من كبار التابعين, ما تغني عنهم لا إله إلا الله, كما في حذيفة لا إله إلا الله itawafanini hao watu, وهم لا يدرون ما صلاة ولا صيام ولا نسك ولا صدقة, أي أي شيء تنفعهم كلمة التوحيد وهم لا يعرفون أحكام الدين ولا يطبقونها. لا إله إلا الله itawafanini wakati huo, na wao hawajui ahkam za kisheria wala hawatabikishi sheria ya Allah katika nafsi zao, hawasali, hawafungi, hawana chochote wanachokijua katika dini. Na hapa ni kama huyu bwana asema mujarrad ile tauhid haitawasaidia chochote ya watu. Na hapo kitaka kujua fadhila ya tauhid, sikiliza. Fa'arada anhu Hudhaifa, Hudhaifa hakumjibu lile swali, kama akaliwacha lile swali, ay lam yujibu fi istinkari. Thumma raddaha alayhi thalathan, akarejelea mara tatu. Sila arejelea mara tatu ile swali kwa Hudhaifa. Kullu dhalika yu'ridu anhu Hudhaifa, kila akimwambia kama apuuza lile swali. Thumma aqbala alayhi fi thalitha, mara ya tatu akamwangalia akamjibu Hudhaifa Sila. Faqala ya Silatu tunjihim minan nar, tunjihim minan nar, tunjihim minan nar, ay tunjihim kalimatu at-tauhid minan nar. وكرر ذلك ثلاث مرات تأكيدا. Hii kalimatu at-tauhid itawaokoa na moto, akawa arejelea mara tatu kutilia mkazo ili jambo. Na hii imma mahmulun ala annahum hinaidhin lam yakunu alimina biwujubi hadhihi al-arkan au yanjuna biha ba'da dukhulihim an-nar. Na hii ni kwa sababu walikuwa hawajui hawa masala ya swala, haijawafikia ilmu hiyo. Wao wanachokijua ni la ilaha illa Allah, wakashikana nacho hicho hicho. Lau kama wangelijua wangetekeleza. Au pia huenda wakaadhibiwa kwa kadri ya dhambi zao kisha wakaingizwa peponi kwa tauhidi waliokuwa nayo. Almuhim, hii ndiyo hali itakayokuwa akhiru zaman kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maana yake hii hadithi, muradi wake, makusudio yake, istihkamul jahli wa raf'ul ilmi wa mautul ulama fi dhalika alwaqt. Ujinga ndio utakaotawala. Na sasa hivi tuona ujinga waanza kutawala. Wallahi, ukitaka kujua ukweli wa Mtume Muhammad sallam, soma tu ashratu saa. Subhanallah, Mtume sallam hakuishi zama hizi kutuambia kuna nini na nini, lakini kila alichokizungumza alayhi salatu wassalam ni vile vile watu leo wanavyoishi. Leo ujinga ndio umetanda, ikawa watu wajinga ndio waonekana watu wa maana, wale waliosoma sheria ya Allah wakawa ndio wageuzwa kuwa ni kama watu duni kabisa, hawana wajuaji. Werevu ni wale wajinga wasiotaka kusoma. Na ilmu itanyinyuliwa, na wengi katika wanaovyuoni leo hufa, mwanawachuoni baada ya mwingine, na kila anapokufa mwanawachuoni ni ilmu ile imeondoka. Kuna watu aweza kufa mwanawachuoni hata habari hana, hajui mwanzo, hata kama mwanachuoni amkufa mwanzo amjueje, naye hana habari na. Lakini lau kama atakufa leo mchezaji sinema, atajulikana ulimwengu mzima kuwa fulani ankufa, au mchezaji mpira. Hata wewe usiyewajua pia habari zitakufikia kutoka kwa hao wanaojua. Unsikia bwana mchezaji fulani ankufa wa mpira, simjui, basi jua ankufa. Haya bwana ankufa, tuone huo mpira utamfaa nini? Kufa katika kufuru atakuta huko mbele. Lakini hali ndiyo ilivyo. Kwa hiyo itafikia hali la yabqa illa aljahlu sirf, tabakia ni ujinga tu.
Na hakuna kinachozuia zama hizo kufika. Sasa hivi tuseme kwa mfano kuwa sasa ishakuwa ndio zama hizo, isipokuwa Allah bado amebakisha nani? Wanaovyuoni. Amebakisha wanaovyuoni wanaosomesha watu ilmu. Sasa hao wakiondoka, basi hakuna kinachozuia hizi zama kufika, na tuwaona ishara zake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kizuizi alichokiweka na sababu aliyoweka kuzuia ule ujinga kuwa kamilifu sasa haijulikani isipokuwa la ilaha illallah, ni kubakia kwa wanaovyuoni. Na hii yaonyesha fadhila kubwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa ulama. Kwa kila anapokufa mwanachuoni ni alama katika alama za nini? Za kiyama. Kila anapokufa mwanachuoni ni alama katika alama za kiyama, kuwa kiyama cha karibia. Tutakuona alamati saa, mojawapo ni kufa kwa mwanachuoni. Na hii iko katika hadithi ya Abdullah ibn Amr al-As radhiyallahu anhu, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min sudur al-ibad walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Kwa kila mwanachuoni anayechukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni ilmu imeondoka. Kwa ni alama ya kuwa kiyama cha karibia. Kwa hivyo wanawavyuoni hao wataondoka, kila kukisonga mpaka mwisho kutabakia wajinga peke yake. Hao wajinga ndio watakaotawala. Wallahu almusta'an. Na ndio hapo watu wasubiri nini? Wasubiri kiyama. Qala Rasulullah sallam, Mtume sallama tena akataja, wa huwa sadiqul masduq, yukharribu al-ka'bata dhu suwayqatayn min al-habasha, وهو الذي سيخرب الكعبة عند قرب الساعة. والحبشة نوع من السودان, katika watu miongoni mwa watu weusi, yani watu wa Afrika, na Habasha maarufu Ethiopia. Huyu Mtume sallam amemwita dhu as-suwaiqataini, bimaana miundi yake membamba, kijitu hivi, ndicho kijitu hicho chenye miundi membamba sana, kama alivyomuita Mtume sallam, ndio kitakuja kuivunja al-Kaaba. Tayib, na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya tasghir as-suwaiqataini litahqir, kama kumdharau yule mtu, ay dhaifun hazilun la sha'na lahu, mtu dhaifu, hana maana, hana jambo kabisa. Kaannahu qila hadhihi al-ka'batu al-mu'azzama يهتك حرمتها مثل هذا الحقير الذميم الخلقة. هي الكعبة ambayo yatukuzwa itakuja kuvunjwa na huyu mtu ambaye hata umbile lake namna alivyo ni mtu ana umbile bovu kabisa, ndio iwaje kuivunja al-Kaaba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hili amelitaja katika Bukhari na hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma أن النبي صلى الله عليه وسلم قال كأني به أسود أفحج يقلعها حجرا حجرا. والكعبة اللي تنقش جيوة بعدين. والحبشة هم الذين يستخرجون كنز الكعبة، وهو كنز مدفون تحت الكعبة. قيل إنه كنز مخلوق فيها، وقيل بل هو ما يجمعه أهل السدانة من الهدايا فكانوا يجعلونه تحت الكعبة. Yani wakati wa jahiliya walikuwa wakiweka nini? Wakiweka dhahabu ni chini ya Kaaba, basi hao ndio watakuja kuitoa. Tayeb. Na wataivua ile nguo ya Kaaba, waitoe, waipige kwa nyundo, waipige kwa vile vyombo vinazana zinazotumika kuvunja nyumba, waivunje.
Mtu aweza kuuliza, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amesema awalam numakkin lahum haraman aminan. Hii aya haitakuwa yagongana na hii hadithi? La, لأن معناه آمنا إلى قرب القيامة وخراب الدنيا في وقت ليس به مسلم واحد على وجه الأرض. Wakati huo itakapovunjwa kutakuwa hakuna hata Muislamu mmoja katika hii ardhi. Na hii tutakuja kuzungumzia kuhusu ule upepo ambao utakuja, kila mu'min atakayevuta pumzi ya ule upepo roho yake itamtoka. Kwa wakati huo kutakuwa hakuna tena Muislamu. Kwa hivyo itakuwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ja'alahu haraman aminan, kadhalika bi'tibari ghalibi al-ahwal. Mara nyingi ni hivyo, lakini itafikia wakati hii haram itakuwa hakuna tena waislamu, hakuna tena waumini. Kwa hivyo itakuja kuvunjwa na watu hawa. Na pia yabeba maana kuwa wakati mwingine huwa na amani na wakati mwingine yawezekana kutokea jambo kama hili, kama wakati wa Hajjaj ibn Yusuf Al-Thaqafi katika kadhia ibn Zubair alipompiga na manjaniq akaipiga al-Kaaba akaivunja Hajjaj ibn Yusuf Al-Thaqafi. Kadhalika qissatu al-Qaramita ambao walikuja wakaua watu wakaichukua jiwe la al-Aswad, al-Hajar al-Aswad, wakakimbia nao miaka mashia, kaenda nalo huko, baada ya takriban miaka 20 ndio likarejeshwa tena, baada ya kupewa na pesa nyingi ili walitoe, ndio wakakubali kulitoa. Mashia wana habari na al-Kaaba hivi, si kitu muhimu kwao, na pia si kitu muhimu kwa wengi katika watu wasiojua, kwa sababu yaonyesha hivyo. Manake kulitupwa makombora kutoka Yaman na Mahuthi kwenda kuivunja al-Kaaba, makumbuka vizuri, mara kadhaa, moja likavunjwa Taif, moja likavunjwa karibu na kufika Makka. Muliona maandamano? Hatusemi maandamano yafaa. Muliona watu wakiandamana kuwa al-Kaaba yavunjwa? Ushaona? Si kwa sababu iko Saudia, si al-Kaaba iko Saudia, haiwezi kuwa ina utukufu wakati iko Saudia kwa baadhi ya watu. Maadamu iko Saudia kwa si tukufu. Saudia bwana, Msaudi bwana, maasidi yao husadi kweli kweli. Msaudi ana nini? Unajua Msaudi bwana, wewe wamtakia nini? Uko kwenu hiyo nchi ulioko haitabikishi sheria yoyote ya Kiislamu pengine kabisa. Hebu fikiria, waweza muona mtu yuko Marekani amfanya maandamano aiponda Saudia, wewe wafanyaje Marekani? Ama mtu yuko Uingereza katika maandamano Saudi Arabia, Saudi Arabia, wewe uko wapi? Wewe uko daulatu min duwalil kufr, waishi na kufar. Mtoto wako wa kike pengine aje na mwanamume ndani ya nyumba kwa sababu ana miaka 18, kimya, aenda huko afanya vituko vyake, wewe wasikia mtoto wako wa kike, kisha iwatoka na yule mwanamume akuaga, haya dadi, bye bye. Kuna lolote waweza kufanya. Kisha wewe pia watukana Saudia, salala, si ungetukana Kenya ama Tanzania huku kwetu tungekwambia kidogo. Watukana nchi bana na heshima yake bana. Al-Kaaba yapigwa makombora, hakuna mtu amfanya maandamano wala mpiga kile wala hata watu habari hawana. Kazi mfanywa na Mashia, haikufanywa na Mayahudi, na Mashia kutoka Yemen. Na si mara moja, mara mbili wamefanya. Rusha kombora kutoka huko. Allah subhanahu wa ta'ala akahifadhi nyumba yake, hawakuweza kufanya lolote. Ikalipuliwa juu juu kule kwanza, wakajaribu tena ikalipuliwa juu. Makumbuka kuna wengine labda hawajui, mjuzi tu. Na ili tukio wengi hawalijui kwa sababu watu hawataki kulitaja. Si Mashia, alafu baadaye tutasemaje Irani bwana, Irani wataleta nusra. Wangetupa angalau risasi moja tu kwa Mayahudi tukaona kweli Irani watakuleta nusra ya Uislamu. Iko wapi? Iko wapi jamani? Mbona mafumbo macho hivi?
Lakini utafanyaje ikiwa jua la ng'ara na mtu asema halioni? Makosa ya kuwapi la jua? Jua lina makosa gani? Yani kuna zaidi ya vipi ikiwa hakuna wingu, jua limetokeza la waka moto la mchoma mtu kisha sema wasioni. Nifanyeje sasa mimi jua ili we ujue kama niko na makosa gani mimi? Ndio hali inavyokuwa. Almuhimu, haya ni katika matukio ambayo yatatokea kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ya huyu bwana ambaye mwisho atakuja kuivunja al-Kaaba, lakini wakati huo kutakuwa hakuna Muislamu, hakuna Muislamu. Al-khasfu wal-mashu wal-qadhfu insha Allah taala, hizo tatu kuja kuzungumzia katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.